Mmefungwa goli 3-2 dhidi ya Young Africans Sports Club. Kitu gani ambacho mmekiona? Kipi kimewaangusha sana wakati mlionekana kutawala mpira katika kipindi cha kwanza?
Kiuhalisia mpira ni mpira. Mpira una matokeo matatu. Kwenye matokeo matatu kuna kufungwa, kusare na kushinda, si ndio? Tumepoteza kwenye mechi kama hii nzuri iliyokuwa ina mvuto, inaamshamsha kwanza, inavutia. Mpira unachezwa, unauona, una enjoy mpira kwanza, la mpira kuenjoy cha kwanza kwanza. Tunakuja kuangalia mpira ili tu enjoy, hicho ndio cha kwanza. Cha pili, kupata matokeo yale ni kawaida kwenye swala la mpira. Kufungwa kupo, kusale na kufanyaje?
Pole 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 pole.
Kushinda. Mi kama mshabiki wa Azam, mapungufu yalionekana ni madogo ambayo yanarekebishika.
Jamani maji.
Mara nyingine tena katika mkicheza na Yanga huwa dakika za mwisho ndio huwa mnatepeta sana. Shida nini?
Shida hamna shida yoyote, hilo ni swala la kimchezo. Hilo ni swala la kimchezo.
Wanacheza kesho hawa.
Mimi nataka niseme
Hilo ni swala la kimchezo.
Wenzangu naona nakupepea bwana kama una pressure.
Hilo swala la kawaida.
mimi nataka niseme kitu kimoja kilicho wazi. Unajua sasa hivi Yanga bana, Yanga ni timu kubwa. Yanga ni timu ina uwezo. Ukitaka kuangalia timu ina uwezo, hebu angalia kwamba coach, angalia kocha anavyokuwa anafanya sabu.
Sana.
Hebu angalia pale Aziz Ki amepress ule mpira. Ule mpira ni wa moto.
Kabisa.
Yaani hamna golikipa.
Yaani mpira ni wa moto kana kwamba kipa kajitahidi.
Yaani yuko hivi yani.
Hamna golikipa Tanzania hii ambaye anaweza
Mpira umetaradadi.
Umeona? Mimi nataka niseme tu kitu kimoja ya kwamba sasa hivi Yanga uwezo ulionao ni kucheza hata na Brazil. Hakuna timu ambayo inaweza kucheza
Kwamba akacheza na Brazil tu.
sio Brazil tu, timu yoyote inayokuja.
Brazil. Timu yoyote kutoka, lakini kwa Afrika kwa wapi si akija Al Hilal tutapiga magoli mengi sana.
Unasema Mbeya tu hapa mnapata shughuli.
Hapana, yani
Waihefu.
Haya maneno tu.
ni hivi, hayo ni maneno tu.
Hata kwenye kanga yapo, hapo uchawi mwingi.
Maneno tu. Lakini timu ambayo inaonekana ina uwezo kwa sasa Afrika Mashariki na Kati ni Yanga only.
Kwanza imebaki marefali.
Pamoja sana.
Marefali sasa hivi imebaki wanaingia na maelekezo yao sasa hivi, wanaingia na maelekezo sasa hivi marefali ndio.
Asante sana.